Gari yangu bana, tumegongana na jamaa wa pikipiki kule, yani hata haieleweki. Nalia kalala kalala kama mbuzi.
Sasa ndugu yangu, mimi kwa kweli nilikuwa natamani kuja kwako tuonane kuhusu lile swali nilokuambia.
Swala gani sasa?
Lile nilikwambia kuhusu yale nilikwambia kuhusu kwenda kwa mganga.
Kwenda kwa mganga? Kwa mganga wapi sasa?
Nimekuelekeza kweli mwanangu kwamba mimi kuna matatizo yananitokea.
Sawa.
Kuna matatizo kweli.
Sawa.
Kuna mambo yananitokea usiku nikiwa nimelala. Kwa kweli sipati usingizi na maruweruwe, naona maruweruwe, naota ndoto za ajabu.
We, kweli?
Kweli.
Usije kanidanganya.
Nikudanganya nini sasa ndugu yangu?
Sasa cha kukushauri ndugu yangu, mimi na wazo hili. Twende kwa mganga, anaitwa mganga. Mganga nani? Mganga nani? Ah, nimekumbuka mganga Juma kijiji kwetu hichi. Ni mganga hatari, anatibu.
Sasa unachelewa nini? Twende unipeleke basi.
Tutaenda kuongea naye mganga afu nikupeleke au sio? Sije tukamkurupukia mganga kumbe mwenyewe hajakaa sawa. Mnyama. Ngoja naenda na basikeli yangu shawaifeli hapa.
Hamna shida. Wewe na shida, ngoja mimi nimetulia zangu hapa ndugu yangu.
Familia, unaona familia.
Wananitega shida za junior za fubacha. Mwamba kutoka Wagadu. Hey, maisha yamenigonga na mimi nimeyago.
Wewe mambo vipi?
Wa fresh fresh.
Kama kawa.
Flash flash.
Unyama.
Unyamba mnyamba.
Niambie.
Na kuona mwamba.
Sasa mwanangu, nilikuwa nakutafuta sana.
Hey, Dani.
Kuna swala nilikuwa nataka unisaidie.
Mwamba. Umeshinda kutafuta hela mwamba eh?
Kuna swala mwanangu nilikuwa nataka unisaidie, nilikuwa nataka kwenda kwa mganga. Unanionaje?
Kwa mganga tena. Sasa mwamba kwa mganga.
Kuhusu yale matatizo niliyokuambia.
Hilo wenyewe sawa mwamba.
Yale yanayotokea usiku naota ndoto za ajabu sielewi.
Wewe mwamba. Ile nywele wana lishikilie mwamba na kushauri mlishikilie.
Eti.
Hilo
Umenishauri na nimeongea na yule rafiki yangu amesema niende.
yule rafiki yako yupi? Yule jamaa mwingine.
Atanipeleka. Kuna jamaa namjua mganga.
Sasa itakuwa ufanyie upesi.
Eti.
Unajua tena itakuwa ni jao mwamba huyu jamaa.
Basi sawa, hamna shida. Haina noma.
Ngoja nifike kwanza hapa mtaani kwetu hapa center.
Poa. Haya.
Unajua tena.
Sasa mimi na dili moja tu la maana kabisa na la mtu mzima.
We.
Kuna dogo mmoja jina lake nani kweli? Ah, dogo Dani yule.
Yule Dani yule.
Ametokea Dar es Salaam, ameshuka na gari.
Ah, kajamaa hivi kafupi kafupi nimeshakaona kaona.
Ako hapo. Sasa mwanangu nikupangilia dili. Kana sumbuliwa na wachawi, mapepo nini, akalali kana kila siku akalali kasumbuliwa. Mara kaamka kako nje, mara kaamka kako kaburini. Sasa hapa
Au kaja nayo huyo jamaa.
kuna mchongo wa hela. Inabidi wewe uwe mganga. Unaonaje hilo swala? Tumpige hela.
Hilo swala ni dogo kwangu hilo.
Mimi nilienda kwa yule jamaa sasa nikampangilia. Akaja sema mimi naweza vyote hivi. Na mimi ndio nifanye hizi ni bongo bongo pepo hapa.
Sasa ndugu yangu, mimi kwa kweli nimejitahidi uwezo kadri ya uwezo wangu wote. Kwa kweli ile hela ndugu yangu nimepata kidogo.
Kama shilingi ngapi ndugu yangu?
Nipata kama 30,000.
Jamaa feliki, sema naomba feliki kitu hichi. Kama 30,000. Jamaa feliki, lakini sasa nafanya hivi. Mwacha hata kuoni hiyo suruali tunafanya.
Hii suruali ndugu yangu acha hizo.
Acha nguo kali bwana. Sio tukafika pale kwa mganga kaanza kuzingua tu.
Mani
Mimi sina hela.
mimi kwanza natamani.
Sasa ukiwa hauna hela pale kwa mganga, mimi nakukataa pale pale kama sikujui bwana.
Simekwambia. Mimi siwezi kukataa.
Kaiweke chini ya kitanda, chini ya godoro. Ila kuna sharti moja ambalo hilo sharti natakiwa ukalale siku 2 kwenye makaburi. Chague kaburi lile lililoacha manyasi marefu, Ulale pale katikati.
Asubuhi au usiku?
Ulale asubuhi mpaka saa 12. Au saa 12 jioni ulale mpaka saa 12 ya alfajiri. Tumeelewana?
Mganga, mimi naogopa huku. Naweza kweli.
Huku ndani au jaribu naweza ukaondoka mganga.
Haya mganga.
Unaweza ukaondoka mganga.
Mjini bila mpango unakufa na njaa. Jamaa tumempiga kweli.
Acha.
Japokuwa ni ndugu yangu ni nyonga.
Hapo ajui kwamba sisi ndio tunamsumbua.
Sisi ndio vijana wa mtaani. Kigoma nzima wanatujua.
Acha. Na tutaendelea kumsumbua hivi.
Na mpaka kome. Sasa sina njaa mtu mbona nyonga bana diga.
Cha kufanya ile hela.
Nikupe. Nitumie kwenye simu hajanipa wewe. Usinisumbue. Si nikwambia nitumie kwenye simu. Hapo kituma kwenye simu ndio tutatoa tugawane.
Sasa lini sasa tutaenda kutoa?
Simu yenyewe ndio kama hivi imeshazima hapa.
Cha kufanya chaji haraka sasa. Unajua tena hapo nasema njaa inakuuma.
Unafeli wapi? Njaa inaniuma. Alafu sasa hiyo awamu sasa vipi tupeleke babu kubwa?
Ndio kubali yeye.
Waganga watapeli na mchawi.
Hapo tumepiga hela na tunaendelea kumtesa.
Vipi? Shida yako ndara hauna peku mwamba ni ani ile kishamba kabisa mwanetu. Unaniangusha mwanetu ndani.
Naogopa, naomba nisaidie.
Nini?
Kuna wachawi ndugu yangu. Kuna wachawi wanakuja nilitoka siku
Wachawi tena? Huu mtaa kuna wachawi. Ngoja kwanza nivoe na ndala. Huu mtaa kuna wachawi. Nani ameingia mtaa huu? Ndani nilikwambia mwamba. Hizo pigo za kwenda kwa nani
sikia nikwambie tu, kuna toka siku ile nilipotoka kwa mganga, nikwambia nataka kwa mganga, lakini matatizo na ndoa yanazidi kuniandama.
Nilikwambia wewe, tatizo lako wewe ni mbishi kama umri wako.
Si ndugu yangu.
Unaona?
Kwanza
Wamekukaba. Naona kama huko hivi.
Aise.
Naona hapo hii siku ametengua hapo mwamba.
Hata rudia tena. Kwangu ndo unaniumiza ukifanya hivyo.
Yaani hatuoni.
Nimeumia.
Fanya hivi. Ndugu yangu. Wamekujeruhi maskini mwamba.
Acha ndugu yangu. Yaani hapa ndugu yangu anasikia maumivu.
Kwani wamekujeuri ile mbaya mwamba? Naona wamekujeuri.
Mimi nilikuwa nimelala zangu, nilikuwa nafanya kazi nimelala zangu, nimepumzika kwenye ile shamba langu.
Ila mihogo. Naona.
Nimelala zangu nimepumzika. Nilikuwa si ndugu yangu nimejikuta sijui ndoto. Yaani nanyongwa nimekabwa aise.
Wa uliona.
Niruhusu nife ndugu yangu.
Unaona ile labda ni ndoto mwamba.
Nimenusurika kifo.
Naona ni ndoto. Ndani nilikwambia hata jamaa ukuchape. Nilikwambia kwamba hiyo na nini hii 80,000 yako imeshapigwa tayari.
Ndugu yangu mbona mimi nikapumzike? Yaani maumivu nayo
Ani kaza mwanetu ndani kaza.
nasikia maumivu makali.
Usipoe sasa, kaza ni hivyo hivyo. Wasikia?
Oa.
Nilikwambia mimi. Hao jamaa
Yaani hapa kwanza nasikia ngoja mimi niende, ngoja mimi niende.
wanakujua shadi ukome.
Ipo acha.
Nenda mwamba. Kapumzike.
Ngoja mimi nikapumzike.
Ngoja mimi nijikatae, ngoja nijikatae mwamba. Na ndala yangu. Mimi sitembei na ndala mbili, natembea moja iko begani, mkononi.
Ndio mmenifanya mpaka hivi.
Wewe inakuwaje huyu jamaa tena?
Nye nahofia, mimi nahofia.
Kajui haka. Mimi haka.
Mimi kwanza naogopa nyewe wachawi wakubwa, nyewe wachawi wakubwa.
Njoo bana, njoo familia hiyo.
Nasema nyewe wachawi wakubwa, mumefanya hivi, msi mumeweza.
Au familia njoo bana, familia.
Wewe wewe kwanza wewe ndio umenipeleka kwa mganga, afu mganga wako muuni.
Ndugu yangu mimi
Mimi namjua huyu.
Wewe ngoja tutaona.
Mimi hata sikajui.
Utaona.
Sikujui mimi, sikujui.
Na haya maumivu nayopitia na nyewe yatawarudia.
Achana na sisi wewe.
Akajua bana. Mimi sikajui.
Maisha yako kwanza yameyumba.
Unakajua haka?
Mimi sikajui haka bwana.
Aka mtu mfupi kanaweza kawa na rafiki warefu hawa.
Achana nako haka, achana nako.
Tena nako